Naam, moja kwa moja kwenye zile zajulikana kama pita pita za kwangu asubuhi ya leo, na niruhusu basi nianzie eneo la wapi? Wacha tuanzie katika eneo la kule inaitwa eneo la kule Kikuyu, Kiambu County. Eneo la Kikuyu, Kiambu County, ambapo basi kuna pasta wa hapa alishangaza kwa kuwapigia debe binti zake kwa mabarubaru kanisani waolewe na kulipiwa mahari ili alipe madeni. Yaani pasta anaenda kanisani anasema, "Hey, wewe bana, si chukueni mabinti zangu mlipe mahari bana, niko na madeni mengi ya kulipa." Sasa hey, hey. Aliwamiminia sifa binti zake watatu huku akijishasha kwamba walikuwa wamekomaa, warembo na yeyote angeoa mmoja wao hangejutia. Haya, yani kama baba unaweza kafika mahali ukapigia mabinti zako debe hivyo. Anyway, haya yalifanyika wapi? Eneo la Kikuyu, Kiambu kule, semi kitu. Nikatoka kule nikasema haya kupiga debe acha niachane nao. Nikavuka milima na mabonde mpaka eneo la kule inaitwa Frankfurt, Ujerumani. Unajua kule Germany. Na kabla niende Germany, kabla nivuke niende milima bonde mpaka kule Germany, niruhusu basi nibaki humu nchini kwanza. Nikasema wacha nikaende eneo la kule Makongeni Thika. Thika Makongeni, kuna kisa kimoja ambapo jamaa mmoja wa hapa alimsuta pasta wake fulani kwa kukataa kuwasalimia alipowakuta kijiweni wakipiga mdomo. Yani jamaa wanaongea pale kijiweni tu, alafu kwani pasta akipita pale lazima amsalimie? Na sasa mbona wewe hukumsalimia useme shikamoo mchungaji ama bwana asifiwe mchungaji? Wewe umenyamaza, tunangoja pasta akusalimie. You know, at times na labda yako na mawazo yake, kuna vitu anapanga, kuna mambo mengi tu, labda anaomba, anasali pale, alafu wewe ndio unasema pastor amepita hapa hajatusalimia. Wewe pastor, wewe nini? Wewe sometimes I blame a pastor. Really? Anyway, haya nikasema acha nibakie humu nchini, nikaenda kule Kondele. Kondele kule ambapo si Kisumu City, ambapo si kuna mama mmoja wa mtaa huu alifokewa na majirani kwa kumfurusha mkaza mwana wake akidai mama yake alikuwa adui yake mkubwa. Yaani utaendaje pale unasema kwamba mkaza mwanako ni adui yako mkubwa eti? Haya ndio hayo basi, mpaka ikafanya ndoa ikaisha kigafla hivyo tu, ndoa ikaisha. Haya, kwambia ma relatives kwa ndoa. Haya, na vile vile pia ni katika eneo la Majaoni kule Mombasa, kuna jamaa mmoja ambaye basi wa hapa alifurushwa kutoka kanisani kwa kutafuna muguka mahubiri yanapoendelea. Yaani mahubiri yanaendelea lakini wako tu pale mwa, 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 na mahubiri yanaendelea. Wewe huwezi sikiza neno na kula kula tu hizo, si utulie. Kasema cha humu nchini aishe. Nikavuka mpaka kule Frankfurt kule Ujerumani, ambapo si kule yasemekana kwamba wafanyikazi wa hapa waliamua kuacha kazi baada ya kugundua kuwa mbwa wawili wa mdosi wao walikuwa wametengewa bajeti kubwa kuwaliko. Yaani wafanyikazi hao waliteta kwamba mdosi hakuwa akiwathamini licha ya kuweka bidii kazini na kumfanyia tajiri kupata faida nono, lakini anasema kwamba pesa ambazo zimetengewa mbwa, chakula na matibabu ni nyingi kuliko salari yao. Ai. Ni wapi? Ni kule Ujerumani. Yaani pesa za mbwa ni nyingi kuliko salari yao. Ai! Vya Wajerumani nao semi kitu. Anyway, jamaa wakasema kama ni hivyo, we are not valued in this compound. Wakaacha kazi. So sijui alienda wapi, lakini ndio hayo. Ni katika pita pita za kwangu. Ukistaajabu ya Musa kweli utaona Firauni nakwambia. Ndio pita pita za kwangu, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.